Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinanipa hope ni kwamba nilikuwa na uhakika kwamba nitakuwa na nyomi kuliko sehemu nyingine yoyote. Nyomi umeliona hujaliona?
Nimeliona.
Ehe. Kwa hiyo mama ataona kwa macho yake namna ambavyo watu wa Kigoma mjini wanampenda, watu wa Kigoma mjini wako tayari. Wanatamani hata ingekuwa kesho wanapiga kura ili waweze kutoa adhabu kwa mtu yoyote ambaye anataka kumzuia Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au anataka kumzuia kibarabara baba la baba kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. So hiyo ilikuwa la kwanza. Lakini cha pili, hii ni fursa pekee ambayo nitakuwa naongea uso kwa uso na mama ananisikiliza. Kwa ni fursa ambayo natakiwa kumuelezea yale ambayo yanahitajika katika jimbo la Kigoma mjini, lakini pia kumpa maua yake kwa yale ambayo ameyafanya katika jimbo la Kigoma mjini.
Ulitamani kusikia kitu gani siku hii ya leo Dr. Samia anakizungumza na wakazi wa Kigoma?
Nataka kusikia akiahidi kuhusu barabara za mtaani. Unajua mimi naitwa kibarabara kwa sababu ya barabara za mtaani. Na moja kati ya kitu ambacho nimekisimamia ni kuhakikisha na ufuta vumbi mji wa Kigoma mjini. Kwa mama akiweka mkono wa baraka kwa barabara za mitaani za Kigoma mjini, basi hiyo kazi aniachie mimi na waziri wa ujenzi, ndio atanijua mimi ni nani.
Moja ya jambo ambalo babako Diamond Platnumz alifurahia ni siku ya kwanza wakati majina yanatoka, jina lako lipo. Diamond alifurahi kweli kweli, lakini ghafla majina tena alipotoka jina lako alikuwepo. Ulijisikiaje na babako alijisikiaje?
Chama cha Mapinduzi kina hatua nyingi. Kwa hiyo tulikuwa tuna hope kwamba bado mchakato unaendelea. Kwa hiyo hiyo ndio ilitufanya hope tuwe nayo, na matokeo yake ndio kama hivyo, unaona tulifanikiwa kurudishwa tena jina letu na Mungu amesaidia. Mimi ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi hapa. Napeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kugombea ubunge jimbo la Kigoma mjini. Na nataka nikuambie kitu kimoja, nitashinda kabla ya saa 5:30
Ya leo au ya siku hiyo?
Siku hiyo kabla ya saa 5:30 nitakuwa nimeshashinda jimbo hili la Kigoma mjini.
Ya saa ngapi? Usiku au
asubuhi? Asubuhi. Wananchi wataenda kupiga asubuhi, saa 5:30 tutakuwa tumemaliza kazi.
Kabla matokeo kutangazwa.
Wewe niamini mimi, niamini hatutasumbua mahakama. Unajua usisumbue mahakama mapema tutakuwa tumeshampiga. Au sio bwana?
Unaposema mahakama, hatutasumbua mahakama unamaanisha?
Unajua kama ushahidi uwe mwingi, tunakupiga mapema, nenda kapumzike.
Halali. Wala asante.